Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Kikubwa nilikuwa nazishauri wizara zote kwa ujumla ziweze kushirikisha wabunge ili pasiwe na changamoto katika kutekeleza hiyo miradi. Nimeona mfano hapa wa haya maeneo ya sekondari, walipoenda wataalamu kuyaangalia kwenye jimbo langu wakakutana na changamoto, wamekwenda bila kutoa taarifa kwa mwenye jimbo, lazima utapata changamoto. Wameenda kuonyeshwa maeneo wakayakataa maeneo ambayo unakuta ni maeneo ya milima, na kweli ukiweka fedha ya serikali kujenga shule, maana yake shule haitokamilika. Bajeti ndio hiyo ilipangwa, tutaanza kuisumbua tena serikali kwenda kutafuta fedha ambazo hazikuwepo kwenye mpango kukamilisha zile sekondari. Kwa maana hiyo nimeona barua za kuyakataa ile maeneo, lakini nilipigiwa simu na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, nikamwambia jimbo la Kondoa mjini wazee wanamwamini sana kijana wao. Kama tatizo ni eneo, sekondari zote tulizozijenga wazee walinikabidhi mimi maeneo kwa sababu wana imani, na hata walipokwenda wakakwama, maana yake wamekwama kwa sababu hawakumshirikisha mwenye jimbo. Nimtoe hofu Mheshimiwa Waziri, tayari wazee wamenipigia simu kwenda kunionyesha maeneo mazuri kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo ya sekondari mbili, sekondari ya Kingale na hiyo tunayokwenda kuijenga Suruke. Kwa maana hiyo mpango wa fedha huo wasije wakakwama kupeleka fedha kwa sababu ya kuwa na mashaka na maeneo. Ninawatoa mashaka, mpango uendelee vizuri, na hakika ndani ya wiki hili nitakamilisha utaratibu mzima wa hayo maeneo na nitailetea serikali iweze kutekeleza miradi kwa ajili ya wananchi wa Kondoa.